Hii mwaka yenye dadangu alikufa ilikuwa 2001.
Mhm.
Yeah. So vile tulienda kwa mazishi tukarudi, so mama akasema dadako, ilikuwa inasemekana kwa hiyo mazishi yenye tulienda ati inatakikana uende ulinde nani, uende ulinde yule mtoto mwenye dadako aliacha, juu aliacha mtoto mmoja.
Mhm.
Yeah. Lakini hakufariki.
Mhm.
Mimi ndio nilibeba, nilikuwa wa kwanza kubeba mtoto kwa hiyo boma.
Mhm. Kubeba mimba na ikakaa.
Ikakaa. Yeah.
Mhm.
So tulienda tu hivyo, tulienda tu hivyo. Ndoa ilikuwa tu hivyo. Huyo mtu pia nilipata kama ni mtu mwenye alikuwa nayo. Alikuwa na pesa, alikuwa na pesa, lakini baada ya kifo ya dadangu, so nikakimbia nikatoroka. Asubuhi aliniacha tu, sasa fagia nyumba yako ufanye kazi zako. Na niliogopa kabisa, nikasema siwezi kaa na huyu mtu hapa, lazima nikimbie mpaka wapi? Mpaka nyumbani.
Mhm.
Nilitoroka tu hivyo. Vile nilitoroka nikaenda nikakaa na dadangu Homa Bay huko, tukakaa na yeye nikaanza kutafuta chini ya nini, chini ya kitanda.
Mhm.
Wakasema juu walishajua niko hapa, hata usiku mzima wamesikia sauti kama vile tunapiga story na huyu mama hapa kwa nini, na tukujua kuna wenye wanatutrace hapa nje.
Mhm.
Alisema waliambia huyu mama, hebu tutolee Susan ako hapa kwako. Hati Susan yuko hapa kwangu. Susan ako hapa kwako, hebu tutolee Susan.
Habari yako?
Nzuri.
Kwa majina mi naitwa Mercy. Huwa naweza kuketi chini na watu nisikie story yao, maana siku hizi watu wanapitia hali ngumu kwa maisha, na kupitia kusema story yako inafanya mtu anajifunza, yani mtu anachukua mawili matatu kulingana na mapito yako. Na kabla tuweze kuendelea, ningeomba utuambie majina na umetokea wapi. Mhm.
Mimi naitwa Susan Akinyi.
Mhm. Okay.
Kwetu ni huko Homa Bay.
Mhm.
Yeah.
Susan, maisha yako ilianzia wapi? Ndio tuweze kukusikiza na tukuelewe. Mhm.
Maisha yangu
Mhm.
tulizaliwa watoto wa 11.
11.
Yeah.
Mama mmoja.
Mama mmoja.
Oh, okay.
Mmoja alirudi tukabaki wa 10.
Okay.
Yeah.
Mhm.
So wanne wakakufa tukabaki wa 6.
Mhm. Mhm.
Yeah.
Kugonjeka ama?
Kuna wenye waligonjeka kidogo na wakaenda tu briefly hivyo, hawakugonjeka sana.
Mhm. Okay.
Yeah.
Wow, pole pole. So maisha sasa iliendeleaje ukigrow ndio ufike mahali uko sahi?
Nilisoma nikafika kwa darasa la 7.
Mhm.
Nikafanya mtihani kwa hiyo darasa la 7.
Mhm. Darasa la saba.
Yeah. Third term.
Mm.
Nilifanya mtihani hivi.
Mm.
Hiyo mwezi wa hiyo third term, haya dadangu akafariki.
Mhm.
So niliacha kama watu wa shule hawajafunga, tukakuipia kwa hiyo mazishi.
Mhm. Yeah.
Yeah. So vile nilirudi nilipata report card yangu iliachwa wapi?
Mhm.
Iliachwa kwa shule, haikuchukuliwa.
Mhm. Mhm.
So vile haikuchukuliwa, hiyo umejua ilikuwa third term, watu wanaelekea kwa December.
Mhm.
Yeah. So sikujua nimepita ama sijapita, sikujua hivyo, lakini ni fununu yenye nilikuwa nasikia, nilisikia ati nilipita nikaenda kwa class 8.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ilikuwa tu hivyo, vile.
Ilikuwa hivyo maisha yangu ya shule ilifika ikaishia tu hapo.
Ikaishia hapo. Mhm.
So vile nilifanya hiyo mtihani, tukaenda mashizi ya dadangu, tukarudi.
Mhm. Mhm.
So kurudi, umejua mama naye ndio tulikuwa na yeye, ndio baba alifariki kitambo sana 93.
Mhm. Mhm.
So hii mwaka yenye dadangu alikufa ilikuwa 2001.
Mhm.
Yeah. So vile tulienda kwa masisi tukarudi, so mama akasema dadako, ilikuwa inasemekana kwa hiyo masisi yenye tulienda ati inatakikana uende ulinde nani, uende ulinde yule mtoto mwenye dadako aliacha, juu aliacha mtoto mmoja.
Mhm.
Yeah. So vile tulikuja na mama nyumbani, mama alini encourage but nilikuwa mdogo sana, nilikuwa umri ya 15 years, 16 hapo.
Mhm.
So umejua mi sikukuwa naelewa kitu chenye mama alikuwa ananiambia.
Yeah.
So mama alikuwa ananiongelesha tu polepole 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 polepole, alikuwa ananiongelesha tu polepole polepole.
Mhm.
So alikuwa ananiambia, mtoto wangu, nataka ujipe tu shughuli, uende umlindie nani dadako nini, dadako mtoto, ndio ameacha mtoto, na huyu mtoto alikuwa grade 2 ikielekea 3 hapo, grade 2 ya 3 hapo.
Yeah. Mhm. Mhm.
So najaribu kukataa na mama anani encourage tu, mtoto wangu, we enda tu, usikatae, enda tu, uende umlindie.
Mhm.
Namwambia mama, na hii umri yangu sasa hii nikiolewa nitakaa aje?
Mhm. Oh, unaenda kulinda mtoto kwa kina ndoa, sasa uolewe huko.
Kwa yeah.
Oh. Mhm.
So mama alikuwa ananiambia, mtoto wangu ukikataa kwenda kumlindia dadako mtoto, dadako naye anaweza kukutesa ama anaweza kukufanyia kitu.
Mhm.
Hebu ona tu mtoto wa mama fulani vile mkienda barini mnaona vile kanacheza kanacheza, amekuwa mwenda wazimu.
Mhm.
So hii kitu ilikuwa inaniingilia vibaya sana, haingiani.
Unaona ingiani. Mhm.
So alikuwa anasema hati kama naweza kataa, maybe huyu hata dadangu anaweza kunifanyia nini, anaweza kunigeukia.
Mhm.
Ati naambiwa niende nilinde mtoto wake na amekataa. Sasa naweza kuwa hata mwendawazimu, niende ni dance hata kwa barabara vile mwendawazimu wanatembeanga.
Wanadamu. Mhm.
So mama alini encourage tu hivi polepole hivi polepole hivi polepole mpaka ikafika mahali, umejua ile wakati simu ilikuwa kidogo sana, ilikuwa tu Telegram hizi.
Mhm. Mhm.
So mabrothers zangu hawakukuwa na nafasi ya kukuja kuzika huyu dadangu.
Mhm.
So ilipita wiki 2, alafu walikuwa inafaa watoke huko Mombasa wakuje wafanye nini, wapee pole huku kwa dadangu.
Mhm. Mhm.
So walikuwa walipanga hati wanakuja kufanya nini, kukuja kuona mahali huyu dadangu amezikwa.
Imezikwa.
So mamangu wakapiga simu nyumbani, mamangu akasema mtachukua nafasi yenu muende huko mahali dada yenu alizikwa na huyu bibi wa brother yako mpeleke maneno ati hawa mabrothers zako wanakuja siku fulani.
Mhm.
So tulienda na huyu bibi wa brother.
Mhm. Mhm.
So vile tulienda, umejua tulienda leo na wanakuja kesho yake.
Mhm.
So vile hao watu waliniona nikiingia na huyu bibi wa nini bradhangu, so huyu shemeji yangu akaanza 1 2 3 na huyu bibi wa bradhangu.
Mhm. Mhm.
So sikujua chochote, mara we ndio naweza kuongea na wewe, nataka huyu shemeji yangu abaki. Kumbe ni deal yenye walikuwa ilishapigwa kitambo na mimi sikufanya nini sijui.
Ilishapigwa kitambo. Mhm. Mhm.
So vile mabradha zangu walikuja kesho yake, waliongelelea hii maneno, walikuja mpaka na mama.
Mhm. Mhm.
So waliongelelea hii maneno, Hati mi nabaki. Mabrothers zangu waliuliza, kwani umekosa nini kwa shule yenye inafaa inaweza kukuweka uolewe sahii?
Kai. Mhm.
Hmm?
Mhm.
Umri yako bado ni kidogo, hatuwezi kubali hiyo maneno ifanyike.
Yeah.
So umejua vile mam alikuwa anaona huyu mtoto wangu akikataa anaweza kuwa aende akuwe hata mwendawazimu ama yule dadake aende, ni vile alishaongea na huyu nini huyu shemeji wangu, ni maneno yenye walishatatua hapa.
Mhm.
So waliongelelea hii maneno, waliongelelea hii maneno, alafu sikubaki, kesho yake tukarudi.
Mhm. Mhm.
So vile tulirudi, hiyo ilikuwa Novemba. Kufika Disemba, kumbe mama alikasirika na ile maneno juu mabradha zangu walikataa hiyo maneno, walikataa kabisa.
Mhm. Yeah. Mama tu ndiye alikuwa anataka uende kwa hiyo ndoa.
Mam ndio alikuwa anataka, lakini mabradha zangu walikataa.
Walikataa.
So mama alienda nyumbani kama amekasirika, wale pia wamerudi wapi? Wamerudi tu kwa kazi yao. So kufika Disemba,
Mhm.
mam ni kama alishikwa na pesa, mama akaaga.
Kai. Mhm.
Vile mama aliaga, yule mwanaume alikimbia nyumbani.
Mm.
Sikia, hakukimbia nyumbani, yani vile tulirudi na mam,
Mhm.
na mama alimpigia tu yule shemeji yangu akuje nyumbani.
Mhm.
Hivyo tu ndio vile tulioana. Vile tuliona hivyo, mama akakufa hiyo mwezi.
Kai.
Aliniacha hata kama sijamaliza one month kwa ndoa.
Kwa hii ndoa. Mhm.
Na nilikuwa umri kidogo tu sana, 15 years.
Ndoa ya bwana alikuwa bwana ya sister.
Yeah.
Kai. Mhm.
So nilikaa kaa tu hivyo kwa ndoa, nilikaa tu hivyo kwa ndoa, tukaendelea tu vizuri na nilipata mke mwenzangu. Yeah.
Mke mwenzako aje?
Si nilipata mke mwenzangu mwenye alikuwa na ako na huyu dadangu mwenye alikuwa anafuata.
Oh, kulikuwa na wawili. Ah,
Walikuwa wawili, so dadangu alikufa akaacha huyu.
oh.
Yeah.
Na sasa ulikuwa wa kazi gani basi kama kulikuwa na mwingine?
Sasa nashindwa. Umejua yule dadangu aliacha mtoto mmoja, sawa, maybe walikuwa wanaona anataka nyumba ya huyu bibi yake ifanye nini, isimame, isipotee tu hivyo.
Mm. Mhm. Mhm.
Ndio alikuwa mtoto msichana, so ndio maana alikuwa anataka bibi aingie hapo.
Yeah. Mhm.
Tukaenda tu hivyo, tukaenda tu hivyo, ilikuwa tu hivyo, tukaenda tu hivyo, nikamza nilipata kama dadangu anazaa watoto na wanakufa, huyu mke mwenzake pia anazaa watoto na anakufa. Na vile mimi sasa niliingia kwa hiyo ndoa, mimi nilibarikiwa na mtoto mmoja, lakini hakufariki.
Kai. Mm. Mhm.
Mimi ndio nilibeba, nilikuwa wa kwanza kubeba mtoto kwa hiyo boma
Mhm. Kubeba mimba na ikakaa.
ikakaa. Yeah.
Mhm.
So tulienda tu hivyo, tulienda tu hivyo, ndoa ilikuwa tu hivyo. Huyo mtu pia nilipata kama ni mtu mwenye alikuwa nayo, alikuwa na pesa, alikuwa na pesa, lakini baada ya kifo ya dadangu, so akaanza tena kuimprove sasa hizo mapesa zake zikakuwa sasa, ako na pesa, amenunua gari, amenunua pikipiki, kako na Nissan kwa njia kwa barabara inaendeshwa, pesa inakuja.
Mhm. Yeah.
Ikaenda tu hivyo mpaka hizo mali zikaenda kufanya nini, ikaisha.
Mhm.
Tukabebana na vitu tukarudi wapi? Tukarudi nyumbani juu ilikuwa town na huyu mke mwenzangu, kila mtu alikuwa na nyumba yake.
Mhm.
So tukarudi nyumbani. So vile tulirudi nyumbani, kila mtu alikuwa na struggle kivyake, ni vile anaweza kula juu bwana wetu sasa hakukuwa na kazi.
Mhm. Mhm.
Yeah, kazi yake iliharibika tu hivyo, iliisha. Ndio alikuwa anafanya kwa port hizi, si nini, si hakuandikwa na shirikali.
Mhm.
Yeah, kazi ikaisha, tukarudi nyumbani. So vile tulirudi, kila mwanamke alikuwa anajishughulika yeye mwenyewe.
Mhm.
So mimi nikaamua nikasema, siwezi kaa tu hivi, wacha nitafute kabiashara yenye naweza fanya nifanye. Nikaanza kupiga mandazi, chapati, napeleka secondary, zinakulwa hivyo.
Mhm.
Aya, kampuni ingine ikakuja wenye wanachukua ninio, wanaweza kupeleka, wanaweza kukulipia school fee ya 3 6 months na ujifunze kitu chenye
Mhm. Jifunza.
unaweza kujifunza.
Mhm.
So mimi niliamua niende tailoring. So ninapika hii chapati yangu, nakimbiza shule, naacha hapo, nauziwa na ninakimbia kwa shule ile ya tailoring. So nilienda tu hivyo mpaka nikamaliza hiyo miezi 6.
Mhm.
Yeah. Nikamaliza miezi 6 na nilitoka na kakitu kidogo.
Mhm.
So vile nilitoka na kitu kidogo, nikaendelea na huyo fundi sasa. Wale sasa wameniacha kunilipia school fee.
Mhm.
Nikaenda enda enda tu na huyo fundi kidogo kama anani train.
Mhm.
Na ile mandazi yangu na chapati bado sijaacha. Nauza na ndio ninaenda kwa hiyo kosi yangu, nauza na ninaenda kwa hiyo kosi yangu. So ilifika wakati sasa pesa naye bwana wetu hana pesa, wanawake sasa wanashughulikia tu maisha yao kivyao.
Mhm.
So ilikuwa wakati sasa mi nikienda kwa biashara yangu, kumbe wamebaki hapa nyumbani wanatatua hizo maneno zao.
Mhm.
Ikatokelezea sijui nimemtafutia dawa,
Dawa ya nini?
nikamtoa sijui kwa boma.
Ah,
Sasa hizo mafurugano zikaanza na hapo.
za mke mwenza.
Mke mwenza.
Mhm.
So hii kitu ilileta maneno, mafurugano, mafurugano, kelele kwa boma, kelele kwa boma. Nikamuuliza, "Wakati ulikuwa na gari, mbona hizi maneno hazikukuwa zinatokea? Wakati ulikuwa na mali, ulikuwa na pesa, si ndio ningekutafutia dawa? Sasa hivi vile nina struggle kivyangu, ndio unaweza sema ati nimekutafutia dawa, sijui nimekutolea nayo kwa boma."
Mhm.
Ilikuwa mafurugano mpaka akafanya nini? Aka karibu aniue na kisu.
Mhm.
So kitu chenye ilinisaidia, mtoto alilala wapi? Alilala kwa room ingine na mimi nikalala na baba yako kwa hii room. So kumbe aliweka wapi? Alichukua kisu akaingiza hapa.
Mhm.
Na mimi sikujua. So ananiuliza, Susi, hebu niambie mwenye alifanya nini, alikupea hii dawa.
Mhm.
Utaniambia ukweli ama hutaniambia ukweli? Kama mimi sijui chochote. Vile na struggle kivyangu, naamka saa 9, napika chapati na mandazi ndio nipeleke shule. Unaweza sema ati nimekutafutia dawa yenye nimekutoa nayo kwa ndoa, nimekutoa nayo kwa boma?
Mhm. Mhm.
Hapana, mimi sijafanya chochote, niambie. We, vile nilistukia tu kama nimelala hivi na amekaa hivi, vile umekaa hivyo, kisu ndio hiyo kwa shingo.
Kai.
Nikasikia nikapata tu nikajipa tu moyo, nikaita yule mtoto wa Evelyn, babako ananiua na kisu.
Mhm. Mhm.
Akapata kama babake ameweka kisu hapa.
Mhm.
Vile alipata hivyo, akapiga magoti, mtoto alipiga magoti chini mpaka akashika mapacha ya babake.
Mhm.
Baba, mbona unamua mama? Abi baba msamee, usimuue, usimuue.
Mhm. Mhm.
Ikaenda tu hivyo mpaka akaniacha. So vile aliniacha, alitoa nini? Alitoa kisu kwa shingo yangu. So akapigia mtu wa bodaboda mwingine ati kesho anapelekwa kwetu. Hiyo maneno hawezi kaa na mimi kwa ndoa hivyo, ananipeleka kwetu.
Mhm.
So kufika asubuhi akaita brother yake, akatuma watoto wengine hapa aende aite brother yake. Kukuja brother yake alimuuliza, kwani nini mbaya na wewe? Si hata hizi nai hizi vitu si hata sisi tulipitia hizi ma temptations zenye unaona, si hata sisi tulifanyiwa hivi, mbona tu kusema mabibi wenye tuko nazo, eh?
Mhm. Mhm. Mhm.
Hakuna mahali Susan anaenda, aendi mahali.
Mhm.
So vile aliongeleshwa na brother yake, aliacha tu hiyo maneno hivyo. So mimi nilikuwa nimeogopa, siwezi kaa na huyu mtu hapa.
Mhm. Takaa na mtu anakubebea kisu. Mhm.
Niliogopa, alafu nikafanya nini? Nikakimbia, nikatoroka. Asubuhi aliniacha tu, sasa fagia nyumba yako ufanye kazi zako. Na niliogopa kabisa, nikasema siwezi kaa na huyu mtu hapa, lazima nikimbie mpaka wapi? Mpaka nyumbani.
Mhm.
Nilitoroka tu hivyo. Vile nilitoroka nikaenda nikakaa na dadangu Homa Bay huko, tukakaa na yeye nikaanza kutafuta 1 2 3.
Mhm.
Nikapanda gari nikaenda kwa bradhangu Kericho. Nikakaa huko Kericho 2 years.
Mhm.
Juu sasa ile kosi yangu ya tailoring sasa nilishaanza kuijua vizuri.
Mhm.
Nikaenda nikaanza kazi na mtu hapo, sasa ananilipa tu manguo zenye nimeshona, ananilipa tu polepole hivyo. Nikakaa huko kwa bradhangu almost 2 years, kama bradhangu amemfichia mahali niko, hakumwambia niko na yeye. Alafu yule mke mwenzangu akaaga. So vile aliaga, sijui vile walinitrace mpaka wakanipata mahali niko.
Mhm.
Walikuja tu wakanichukua kama hiyo siku yenye walikuwa wanatoa bodi kwa mochari. Mimi nastukia tu mahali nilikuwa nafanya kazi nimekujia.
Mhm. Wameshafika.
So hivyo ndio nilirudi nyumbani,
Ukarudi kwa mzee.
nikarudi kwa mzee.
Mm.
Tumekaa na yeye almost 2 years kama tuko tu na amani, hakuna mafurugano.
Mhm.
Tena mafurugano ikaanza tu hivyo.
Mhm.
Tena tukaanza mafurugano, mafurugano, mafurugano. Nikamwambia sasa ameona hawezi kaa hapa, maybe arudi huko town mahali alikuwa, akae huko, aende atafute hata kazi kama anaweza pata.
Mhm.
Nikamwambia ni sawa, mi pia naona siwezi kaa tu hivi, nikipata tu kama naweza pata tape measure na kama kazi naweza enda tu nianze kazi yangu kwa center.
Mhm.
So nilijipa tu shughuli hivyo, nikatoka nikaenda tu na hiyo futi yangu, tape measure yangu na makasi, nikaenda tu nayo nikasanya sanya manguo zenye ziliharibika hapo kwangu, nikaenda tu nayo nikaanza nayo kazi.
Mhm.
Hivyo tu nikakaa tu kwa veranda, watu wananipita wananiangalia, wananipita wananiangalia. Nilienda tu hivyo mpaka nika move on mpaka nikafungua nyumba yangu, nikapata material kivyangu tu hivyo polepole mpaka nika struggle nika nini.
Mhm. Yeah. Mhm. Mhm.
So vile alienda town akaniacha kwa kazi yangu. So nilikuwa naendelea tu na kazi yangu vizuri hivyo, kazi yangu vizuri hivyo.
Mhm.
So vile alikuwa town na niko nyumbani, sasa ameanza kusikia maneno za watu, oh, bibi yako ako hivi, anajiringa, amedharau watu, sijui nini.
Mhm.
Akaanza kusikia maneno za watu hivi hivi. Wacha huyu mtu sasa akuje na akitoka town. Kumbe anakuja kutoka town kama ako na plan zake.
Mhm. Kai. Mhm.
Kumbe alishapanga plans zake.
Mhm.
Hivi alitoka town kukuja, si alikuja tu vizuri. Mi nimejua tu hana maneno.
Mhm.
So vile alifika, nasikia tu kama ananirushia maneno, ananirushia maneno. Mi natokanga tu naenda kwa kazi yangu, narudi jioni. Amekaa almost one week hapo nyumbani.
Mhm. Mhm.
So alikuwa amenipea masharti nisikuone kama unatoka kwa kazi saa 2, juu umejua saa zingine unaweza chelewa kazi.
Mhm.
Yeah, ufike hata kwa nyumba kama inaelekea saa 2.
Yeah.
So ameanza kuniwekelea masharti, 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 kama bado ako hapa nyumbani, masharti, masharti.
Mhm. Mhm. Mhm.
So ilifika kitu saa 7 ya usiku, juu ni kitu yenye alishapanga kutoka town. Kufika saa 7 ya usiku tukaanza mafurugano papa papa kwa nyumba, watu wanapigana kwa nyumba, watu wanapigana kwa nyumba, mpaka akaniambia nipange vitu zangu, kila kitu nitoke.
Na wewe. Mhm. Saa 7 usiku.
Mimi pia saa 7 ya usiku mimi pia nikapanga tu vitu zangu kama ananiona niko na uoga anaweza kunipiga, lakini hiyo siku hakunipiga.
Mhm.
So nikatoka. So vile nilitoka nikaenda tu kwa ile workshop yangu.
Mhm.
So vile nilienda kwa workshop yangu, na nilijua ni mtu mwenye anapendanga vita. Umejua mwenye umeshaishi na yeye miezi mwaka mingi, unajua ushamjua.
Mhm. Ushajua tabia zake.
So nikakaa, nikaenda tu hiyo siku, nikalala hiyo saa 7.
Mhm.
Kesho yake nikaamka nikatafuta maji hapo kwa center, nikaoga nayo, nikavaa manguo zangu, nikafungua kazi yangu, naendelea nayo tu juu ilikuwa nyumba yangu ya kazi. So kesho haya, the third day nikafanya nini? Nikampelekea chief report.
Mhm.
Nikamwambia chief, tulikuwa na 1 2 3 hizo zingine kwa nyumba, na bwanangu alifanya nini? Alinifukuza saa 7 ya usiku. So nilikuwa nakuletea ripoti ujue kwamba niko hapa center sasa hii naishi hapa center, siishi nyumbani.
Mhm.
So nilikuwa nataka ujue. Oh, umefanya vizuri, umeniletea ujumbe, but hata bwanako alishaniletea ujumbe.
Mhm.
Ati umehama kwako, Amekuja kuishi kwa center. Nikamwambia mimi sijahama, yeye ndiye alinifukuza saa 7 ya usiku. So huyo chief alinipea advice akaniambia usifanye nini, usilale hapa kwa center juu hiyo nyumba yako ya workshop ni mabati suit.
Mm.
Vile nimesikia bwanako akiongea, kuna vile akona plans zake. So mimi nikatoka, kumbe alisaa panga vitu zake, alipanga panga vitu plan zake na mavijana wengine hapa alinunua.
Mm. Mm.
Alinunua vijana watatu afanye kazi yangu hapo kwa center.
Ah.
So vile nilifunga tu vile chief, yule chief alinikataza nisilale hapo center, nikaenda kutafuta mahali. Mama mwingine alikuwa rafiki yangu. So vile wale umejua walishapewa kakitu wanani trace. So waliona vile nimefunga kazi, nilikaa tu hapo mpaka nikafunga kazi ikielekea saa 2, so nipate nafasi ya kutoka kuenda kwa yule mama niende nilale huko. So walinitrace, naenda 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 mpaka wakaona mahali nimeingia.
Mhm.
So walifanya kazi yangu hiyo usiku mzima, wacha ifike saa 11 hao vijana wenye walinunuliwa walikuja kumpishia huyu mama mlango.
Mhm. Mhm.
King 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 king, ni nani? Juu tulikuwa na uoga. Hebu fungua mlango, ni nani? Huyo mama akaogopa kufungua mlango. Sasa wakaanza, fungua tu mlango, kuna kitu chenye tunataka utupatie.
Mhm. Mhm.
Huyu mama akaogopa, tumeshasikia sauti sasa. Wakasema hebu fungua hii mlango, kama hutaki kufungua hii mlango tutaharibu hii mlango. Huyu mama akajipa shughuli, akafungua, wakaingia. Wavulana watatu kama wamejibeba, wakakaa kwa kiti, wakasema umejua mimi pia nimeogopa, nikaenda nikajificha chini ya nini? Chini ya nini? Chini ya kitanda.
Mhm.
Wakasema juu walishajua niko hapa, hata usiku mzima wamesikia sauti kama vile tunapiga story na huyu mama hapa kwa nini, na tukujua kuna wenye wanatutrace hapa nje.
Mhm.
Alisema waliambia huyu mama, hebu tutolee Susan ako hapa kwako. Hati Susan hayuko hapa kwangu. Susan ako hapa kwako, hebu tutolee Susan. Hayuko hapa kwangu, tutolee Susan. Tutasearch nyumba yako mpaka tutoe Susan hapa kwako. Hebu toa Susan.
Mhm.
Walisearch, walinitoa. Vile walinitoa ni vile umejua wenye wamenunuliwa wanafanya kitu chenye walitumwa.
Mm.
Vijana walinitoa nje, walinifunga na kamba, wananiuliza uko wapi? Nikasema mimi tulikosana na bwanangu, nikaenda kwa center, chief ndiye alinikataza nisilale kwa center juu singeweza kuenda kwetu hivyo juu niko na manguo za macustomers.
Mhm.
Nilikuwa nataka ni release hizo manguo za macustomers ndio niende kwetu. So chief ndiye aliniambia nisilale kwa center, ya nikuje nitafute mahali pa kulala.
Mm.
Oh, unaweza acha bwanako anajipikia yeye mwenyewe na watoto na uko hapa. Hao watu walininyorosha.
Kukupiga.
Hao watu walinipiga. Wamenifunga na kamba.
Mm.
Wacha watoke na mimi kama wananipeleka nyumbani. Hao watu walirarua manguo zote kwangu.
Mm.
Sasa natembea uchi na wamenifunga na kamba.
Mhm.
Nikasema hii ni maneno gani? Yaani walinipiga juu walinunuliwa.
Mhm.
Walipewa pesa wakuje wafanye jambo yenye walitumwa.
Mm.
Hao watu walinipiga. Walinipiga hata singeweza kutembea, singeweza kuoga.
Mm.
Kufika nyumbani sasa wamenifungua. Nikapata bwanangu hapo hapo, hata haongei. Ameshafanyiwa kazi yenye alifanya nini?
Mm.
Aliletwa.
Mm.
Umejua hiyo kazi ndio ilimtoa huko kazini.
Mm.
So kazi yake amemaliza. So hao watu walinipiga vibaya vibaya kabisa. So singeweza kuamka, singeweza kukaa, na kula tu kama niko kwa kiti nimelala.
Niliona tu sasa hii ni ndoa gani? Hii ndoa sasa ni ndoa yenye kifo yangu itatokea.
Mhm.
So kufika kesho yake ananiambia nimpe key ya workshop.
Mm.
Nikamwambia kama unataka key ya workshop haina shida, mi naweza struggle niite mtu wa pikipiki, alafu hata niweke makusons kwa pikipiki nikae niende nikutolee vitu zako za kama hizo ni vitu zako, juu umejua vitu zenye umepata kwa bwana, yeye anasema ni zake.
Mhm.
Yeah.
Oh.
Juu kuna alinipea charani moja, charani moja nili struggle mpaka nikanunua kivyangu.
Mhm. Mhm.
So umejua anataka vitu zake.
Mhm.
So hakungoja niite mtu wa pikipiki, yeye alijitokelezea tu hivyo, alitokea tu hivyo, akaenda akafunja mlango ya workshop, akatoa vitu za kazi, akaenda akaficha.
Mhm.
Wa? So vile alificha, mimi niliona tu sawa sa, haina otherwise, wacha tu nikaekae nipone, nione vile naweza fanya.
Yeah.
So mi aliniacha na siku 2 kama bado niko mgonjwa hapa. Akarudi tao, kaenda.
Na ndoa ikaisha.
Si vile alienda tao, sasa nikakakaa miezi moja kama bado nasikia mwili kidogo kidogo kidogo, nikaanza tu sasa, nikasema sasa nita struggle aje na nitakula naje, nita survive aje, wacha niingie kwa makaa.
Mhm. Mhm.
Nikaanza kukatakata miti, nikaanza kuchoma makaa. Miezi 2 nikasema
Ni ngumu.
ni ngumu, siwezi sasa, siwezi.
Oh. Mhm.
Support pia ni pay, nakula kivyangu na ninachoma tu hii makaa. Miezi 2 nimekonda, na mimi ni mwenye alikuwa fundi mwenye haka.
Mm.
Nikasema hapana, haiwezekani sasa, haiwezekani. Acha nipige pige simu, jipe shughuli kama naweza pata pahali pa kazi, hata niende nimfanyie hata mtu kazi ya nyumba, niende nimuoshie hata mtu choo, kazi yoyote yenye naweza fanya nifanye.
Mm. Mhm.
Ndio nikampigia mama mwingine akanituma kwa mama mwingine hapa anasimamia watu kazi ya shamba. Nikakuja tu hivyo hivyo, ndio vile nilitoka, hiyo ndoa iliharibika hivyo.
Mhm.
Nilikuja mwezi wa 11, kufika mwezi wa 12 niliacha mtoto wangu nyumbani. So nilikuja mwezi wa 11 last year. So kufika mwezi wa 4 nikasikia mtoto wangu mwenye niliacha nyumbani anateseka. Nikasema hapana, sisi kama hali na mtoto wangu anateseka, wacha
Umchukue mteseke wote. Mhm.
wacha nichukue huyu mtoto wangu, hata kama tunakunywa uji bila sukari tutakunywa na yeye.
Mhm. Mhm.
Yeah, nilimchukua. Sasa hivi niko na yeye hapa. Nilianza na hiyo kazi ya shamba, nilienda tu hiyo kazi ya shamba, nikaenda tu hivyo, nikaona hiyo kazi ya shamba, nikaacha hiyo kazi ya shamba, nikaingia tena kufanyia mtu kazi hapa ya nyumba.
Mhm. Mhm.
Niliingia tu kwa hiyo kazi ya nyumba, nikafanya fanya. Alafu tena huyo mama pia alienda nyumbani, babu yake alikufa akaenda nyumbani. So vile alienda nyumbani hivyo, hakuna vile sasa nilikuwa naweza survive. So nilikuja nikaongea na huyu mama kama anaweza kunipea support, nianze ka biashara, nione vile naweza somesha nayo mtoto wangu aendelee na shule.
Mhm. Mhm.
Juu ni mtu mwenye anaenda kufanya grade 8 anaelekea kwa grade 9.
Mhm.
Yeah. So sijapata kazi, sijapata vile naweza somesha huyu mtoto wangu juu kazi ya nyumba yenye nilikuwa nafanya.
Mhm.
Vile huyo mama alienda nyumbani hajawahi rudi.
Mhm.
Yeah.
Fundi mzima wa cherehani anang'ang'ana tu na kazi ya nyumba, mtu alikuangushia tu shughuli zako hivyo.
So,
Unajua na fail kuelewa because unaona na nilidhani mambo ya kuridhiwa ilipitwa na iliisha, kumbe bado iko. Ati sistako akikufa unaolewa na bwanake.
Hata nashindwa.
Nilidhani iliisha haki because hata ule mtu umpendi umjui, yani hata kuna ile heshima fulani unakuanga nayo kwa wakwe. Sasa hata unashindwa unaanzia wapi.
Na the fact that mamako ndiye alikuwa na kuinsistia ukae pale, hiyo si vizuri. At least ingekuwa hata ni baba ama anybody ingeeleweka, but mama mzazi, mama sasa anakuambia ukae mahali, uende mahali, anaona hata ye mwenyewe dhamiri yake inamwambia si vizuri, then si poa. Inda huo mtu bado wako?
Bado ako uhai.
Ako Nairobi tu?
Ako Kisumu.
Oh.
Yeah.
Hai, watu ni wabaya hapa nje. Na tena hata shida ni okay, kama usawa angekuoa basi akuweke vizuri ingekuwa sawa. Sasa aliamua pia ni mambo ya vita vita hapa na pale, mambo hazieleweki. Lakini kwa yote kitu huwa ninashukuru Mungu nikisikia ni kwamba mtu alitoka kwa ndoa na ako sawa. Unajua kuna wenye wanatoka kwa ndoa wakiwa maiti, walemavu, lakini kama ulitoka ukiwa hai, Mungu atakujalia na kazi, akujalie kama unataka ndoa ingine ambapo najua saa hii labda utaki.
Yeah.
Unajua pia mtu akitoka kwa ndoa anatakanga uconcentrate na maisha yake. So sasa unaweza fanya kazi ya cherehani?
Mi kazi ya cherehani najua vizuri. Yeah.
Ukipata cherehani unavuka.
Ah, na hata sina uoga. Yeah. Sina uoga na kazi ya cherehani.
So saa hii unashughulikanga na nini?
Sahii bado nilikuwa na wafulia tu watu.
Oh.
Yeah. But hata kama naweza pata cherehani ama nipate hata ka biashara, umejua hata ukianza na biashara unaweza move on na hiyo biashara yako. Ukitoka kwa biashara, saa zile uko kwa biashara unaweza nunua zile vitu zako, zile working tools.
Yes.
Yeah, upate cherehani, upate materials, yeah, upate sasa kanyumba yenye unaweza fanya nini, yenye unaweza fanya biashara.
Biashara. Okay. Sawa basi, pole kwa yote umepitia and I hope vitu zitafunguka, maana Mungu naye hakutuleta kwa hii dunia kuteseka na mateso ni ya muda. Huyo mtu saa hii unajua ana smile mahali yako, anasema hata hakuna mahali alienda, lakini siku moja utatoa ushuhuda ukisema maisha yangu ilikuwa hivi na hivi na ikabadilika.
Yeah.
So ningeomba useme namba yako, perhaps kuna mtu maybe anaweza kuwa hata kama ni cherehani tu, mtu akuje tu akuletee hivi hivi akwambie Susan ndio hii.
Yeah.
Hata si lazima pesa, hiyo cherehani tu huwa mtu akuje akwambie ndio hii, chukua. Na najua kuna mtu perhaps ako nayo hata kwa nyumba yenye hatumii. So in case kuna mtu angetaka kukureach out, ikikuja ni mambo na kukusupport na kikazi yako, unaweza peana namba yako.
Namba yangu ni 07 699 127 54. Yeah.
Okay, so thank you so much kwa kushare na natumai Mungu afungue njia ndio at least maisha ibadilike na ya mtoto pia ibadilike juu sahii pia sahii ni teenager, sahii ana mahitaji mingi sana.
Yeah.
So thank you so much kwa kushare na pia ubarikiwe sana.
Asante.
Aya.